Amani, amani, jueni kwamba uharibifu umewakaribia na hakuna atakayeokolewa. Ndio maana nikakupa picha kwamba kuna mkataba wa amani unaandaliwa kati ya unaitwa Abraham Accord wa wana wa Abrahamu ambao Waarabu pamoja na Wayahudi waridhiane wakae pamoja, na unaandaliwa utasainiwa tarehe 22 mwezi huu wa tisa, mkataba wa miaka 7 wa amani, miaka 7 wa amani. Na kimsingi anayeusimamia sasa hivi huo mkataba ni mkwe wake na Donald Trump, anaitwa Jared Kushner ambaye ni amemwoa mtoto wa Donald Trump yule Ivanka, ndiye amepewa jukumu la kusimamia huo mkataba wa amani ambao utasainiwa tarehe 22 mwezi wa tisa 2025 kwenye Umoja wa Mataifa. Sasa hatujui kama ndio ule mkataba wa amani au vipi, lakini pia baada ya mkataba wa amani tarehe 22, tarehe 23 ile sikukuu ya Wayahudi ya kuashiria kurudi kwa Yesu tarehe 23 na 24 inaitwa Rosh Hashanah, na yenyewe itakuwepo pale. Watapiga tarumbeta zao 100. Ikipiga tarumbeta ya mwisho ya 100, kwa desturi yao huwa wanasherekea, linaashiria kurudi kwa Yesu. Ndiyo hiyo Paulo alikuwa anasema wakati wa tarumbeta ya mwisho itakapolia. Tunajiuliza, mbona matukio haya yamegongana? Tukio la kusainiwa mkataba wa amani tarehe 22 mwezi wa tisa, halafu 23 na 24 ndiyo siku ambayo Wayahudi wanapiga matarumbeta ya kuashiria kurudi kwa Masihi kama sikukuu yao ambayo huwa wanaifanya karibia kila mwaka. Kwa nini safari hizi zimegongana? Wakati huo huo, mwaka huu tumeona dalili nyingine ya kurudi kwa Yesu ambayo ni mwezi kugeuka kuwa damu. Tumeona juzi kupatwa kwa mwezi tarehe 7 mwezi wa tisa, mwezi uligeuka kuwa damu. Lakini pia tarehe 21 mwezi huu huu wa tisa tutaona pia kupatwa kwa jua ambako ndio kunaitwa kwenye Biblia kwenye kitabu cha njia ile Matendo ya Mitume sura ya pili kuanzia mstari wa 17 anasema jua litatiwa giza, ni kupatwa kwa jua. Kwa hiyo matukio mengi yanatokea mwezi wa tisa huu kana kwamba inatuashiria jambo fulani. Ndio maana nikakwambia kwamba mwezi wa tisa huu liko jambo la kiupenyo. Alafu huku kwetu Tanzania mwezi wa tisa huu tuko kwenye kampeni za uchaguzi na maandalizi ya uchaguzi. Mwezi wa tisa liko jambo la kimbingu, yaani Mungu anaitembelea Tanzania, anaitembelea dunia. Kwenye unabii inaonyesha liko jambo. Hata hivyo, mwezi wa tisa, namba tisa maana yake namba ya ukamilifu wa Mungu. Kuna kalama tisa za Roho Mtakatifu. Tunda la Roho ina sehemu tisa, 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 tisa. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kuomba kumwambia Mungu, Mungu fanya jambo mwezi huu wa tisa litakalotikisa mamlaka za giza na falme za giza na wakuu wa giza na kufanya kila enzi ya giza na tawala za giza zipige magoti mbele ya mwanakondoo, na hili jambo litafanyika katika jina la Yesu.